Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la 13 na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni Umngoje Bwana, ikiwa ni katika wiki ya Machi 23 hadi Machi 29. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, tutampisha Mwalimu Antoni atubariki kwa ombi.
Atuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kuwa pamoja nasi tunapoenda kujifunza somo hili. Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu, atufunulie mengi na kutufunza mengi. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini,
Amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Zaburi, sura ni ya 27 aya ni ya 14.
Inasema, umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana.
Mwalimu, unaposikia jina kungoja, je, wakati tunamngoja Bwana tunakaa chini kitako ama kuna matayarisho ama maandalizi ambayo tunapaswa kufanya?
Unajua mwalimu, hali ya kungoja ni hali ya kungoja kama unajiandaa kumlaki mwenye wangoja.
Naam.
Kwa hivyo kumngoja Bwana lazima tukuwe tunafanya mikakati kadhaa ili akikuja tuweze kumlaki na atupokee mawinguni, tusiwe ni tunamngoja kuangamizwa.
Kumngoja Bwana si kungojea bure bila matumaini wakati ufaao. Badala yake, kumngoja Bwana ni tendo lililojaa tumaini na imani, tumaini na imani vinavyodhihirishwa kwa matendo. Kwa hivyo matendo yetu lazima yaweze kudhihirisha tunamngoja Bwana, kwa sababu iwapo tutakuwa tu tunakiri kwa mdomo, lakini matendo yanaonyesha kivingine, basi ni kana kwamba tutakuwa tunamkana Mungu.
Naam. Kweli.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumapili ambayo tuna wito wa kungoja.
Kwa mujibu ya kwetu sisi wa Kristo tunaona maandiko. Kwa mfano mwalimu, tusome kidogo 37 tuanzie 7 Zaburi.
Zaburi 37:7 nayo inasema, ukae kimya mbele za Bwana, nawe mngoje kwa saburi.
Naam. Naam.
Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Kwa hivyo Biblia inapeana onyo, usimkasirikie, sababu pia mtunga Zaburi alikuwa anajua kungoja ni shughuli nzima inaweza leta hata makasiriko.
Naam.
Kwa hivyo hata mwandishi wa Zaburi alijua kungoja, tukimngoja Bwana kunaweza tukakuwa na hasira na makasiriko mengi, tukakosa mwelekeo.
Naam.
Soma 9 mwalimu.
9 nayo inasema, maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaorithi nchi.
Naam. Kwa hivyo yanazidi kutupea tumaini. Tukizidi kumngojea Bwana bila kukasirika, bila kutenda dhambi, tutaweza kurithi nini?
Nchi.
Kurithi nchi.
Naam.
Hilo ni somo la siku nyingine kusema ni nchi gani hiyo tunayorithi mwalimu.
Naam.
Sijui kama utasoma 34 hapo hapo.
30 37 34 nayo inasema, wewe umngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza, uirithi nchi.
Na 4 hapo hapo. Naam. Naam.
Wasio haki watakapoharibiwa utawaona.
Kwa hivyo mwalimu, tunaona Biblia ama Mungu anazidi kutupea matumaini. Kwa hiyo kungoja yetu. Kwa hiyo unajua ni kama umekanyanga kaa la moto mwalimu.
Kungoja inamfanya binadamu anakuwa katika hali ya wasiwasi kwa sababu hayajui matokeo yake.
Sana.
Pengine umekwenda hospitalini, wameweza kuchukua damu yako na labda wamekuambia kidogo kuna kitu ambacho wamekiona. Kwa hivyo wanakuambia wanataka kuzidisha matibabu yao. Wanakuambia kuna test zingine ambazo wanapaswa kukufanyia. Na pale ambapo wanazifanya, unapokuwa unangoja, unakuwa katika hali ya wasiwasi kwa sababu haujui matokeo yatakuwa vipi.
Naam. Sana. Naam.
Hiyo ndiyo kawaida ya binadamu. Lakini pale ambapo tunamngoja Bwana, hatujaachwa bila tumaini. Tunaambiwa tuweze kumngoja Bwana kwa tumaini, tusije tukawa ni kama sisi ni watu wapumbavu.
Tumaini.
Kwa hivyo tunajua wakati ambao tunaishi ni wakati ambao ni muovu.
Naam.
Kwa hivyo tuenende kama watu ambao wako na akili pale ambapo tunamngoja Bwana.
Naam.
Ndiposa atakaporudi kurudisha ufalme wake atupate kwamba tuko tayari.
Naam.
Mwalimu, pale ambapo unajiandaa kwenda katika, pengine unataka kujiandaa kwenda katika nchi nyingine, haungoji siku ya kusafiri ndio unaanza maandalizi mwalimu.
Naam.
Hiyo itakuwa ni kana kwamba hauelewi safari. Kwa hivyo pale ambapo Mkristo anatambua hili Inampasa kuenenda katika njia ya Bwana ambayo tumesoma 34, nayo inasema wewe umngoje Bwana uishike njia yake.
Naam.
Tunaweza kuenenda katika njia ya Bwana na tunajua njia hii ni salama. Kwa hivyo Bwana anatuongoza, anaongoza hatua zetu pale ambapo tunazidi kumngoja.
Kweli.
Kwa hivyo lazima tuweze kuwa tunamtumainia Bwana ndiposa aweze kutuongoza katika njia ni salama. Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatatu, amani ya mtoto aliyeachishwa kunyonya. Mwalimu, mtoto ambaye ameachishwa kunyonya ni mtoto yupi huyu na ni uzoefu gani ako nao pengine na mzazi wake?
Naam. Unajua huyu ni mtoto ambaye alikuwa na ile umoja na mzazi wake ama na mamake mzazi.
Naam.
Wako na ile ushikamano ya kidani, unaona eh?
Naam. Naam.
Kwa hivyo akisha achishwa kunyonya ama akishatolewa kwa titi la mama, hapo sasa yule mtoto ameanzia maisha ingine ya kujitegemea.
Naam. Naam.
Unaona eh? Kwa hivyo lazima alipokuwa akinyonya kuwa alishika nguvu kwanza, ili aweze sasa kutoka nje kuweza kukula chakula kigumu.
Naam.
Kwa hivyo nafikiria mwalimu, kwa mtunzi wa Zaburi, kauli nzima hapa ni kuonyesha mtoto anapokuwa mdogo ama unapokuwa mchanga kwa imani, kwanza unataka ulishwe zile maneno rahisi rahisi eh?
Naam. Kuna virutubisho ambavyo viko katika maziwa ya mama, na mtoto ambaye amenyonya vizuri anakuwa na virutubisho sahihi vya kumwezesha kukula chakula kigumu ama katika ukuaji wake.
Naam.
Kwa hivyo pale ambapo tunapata virutubisho bora kutokana na ule upendo ambao tuko nao na wazazi wetu, kutokana na ule upendo ambao tuko nao na Mungu.
Naam.
Kwa hivyo katika safari yetu ya imani, pale ambapo tunaanza kubugia chakula kile ambacho ni kigumu, itakuwa ni kwa urahisi.
Kweli.
Nakumbuka kuna jambo ambalo tumeweza kuambiwa hapa, kama mtoto aliyeachishwa kifuani mama yake, ni taswira yenye nguvu ya mtu anayepata utulivu na anayetulizwa katika kumbatio la Mungu. Inaelekeza katika uhusiano wa upendo alio nao mtoto na mama yake katika hatua mbalimbali za maisha yake ya utotoni. Kwa hivyo inaweza kutukumbusha vile ambavyo safari yetu ya kiimani, pale ambapo mama amekuwa akitukumbatia, vile ambavyo tumeweza kupata virutubisho bora vya kutuwezesha katika safari ya imani.
Naam. Naam.
Na vile vile tunaona kupitia kuachisha katika tamaa ya majivuno yasiyo na maana, Mungu anatuanzishia lishe ya chakula kigumu ambacho ni kuyatenda mapenzi yake anaye aliyenipeleka nikaimalize kazi yake. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 4:34. Tumaini kama la mtoto linaloelezewa katika Zaburi ya 131 ni imani iliyokomaa, iliyojaribiwa na kupimwa kwa taabu za maisha na imethibitisha kuwa Mungu ni wa kweli na mwaminifu kwa neno lake.
Mwalimu, ukiangalia hata Yesu kuna maneno anasema hapo kwa hiyo hicho kitabu umesema Yohana 4:34.
Naam.
Yohana 4:34 anasema hivi, Yesu akamwambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliye nipeleka nikamalize kazi yake. Kwa hivyo Yesu anatuambia kwamba chakula ama ile kazi nzima yetu kama Wakristo wafuasi wake ni kufanya kazi yake ama aliyetutuma, ambayo ni kuwahubiria watu, kueneza injili na kila jambo ambalo ni tunajua ni tunda la Roho Mtakatifu.
Mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha waraka kwa Waebrania sura ni ya 5 aya ni ya 12, 13 na 14. Mwalimu, kitabu ni cha waraka kwa Waebrania sura ni ya 5 aya ni ya 12, 13 na 14. Tutaweza kupata kwamba inatupasa kuweza kula chakula kigumu ama inatupasa kuachishwa maziwa ndiposa tuweze kukomaa kiimani. Mwalimu, sijui kama utatusomea 13, 12.
Waibrania 5:12 nasema hivi, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Kwa maana kila mtu
Kwa hivyo pale ambapo tunaanza safari ya Ukristo tunapata chakula ambacho ni rahisi.
kirahisi. Naam.
Kwa hivyo kimeweza kufananishwa na maziwa.
Maziwa.
Kwa hivyo chakula si kigumu.
Naam.
Tuendelee.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Kwa hivyo katika ukuaji wetu wa Ukristo lazima tuweze kunywa maziwa pale ambapo tunakuja kwa imani, lakini pale ambapo tunazidi kuwa kwa imani lazima tuweze kufikia mahali fulani tuachishwe maziwa.
Naam.
Soma 14.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Kwa hivyo wale ambao wameachishwa maziwa na wanaweza kula chakula kigumu ni akina nani?
Watu ambao wamekomaa.
Watu ambao wamekomaa, na wakikomaa wanaweza kuwa na uzoefu wa kupambanua mema na mabaya.
Naam. Na mabaya. Naam.
Na hili tunaweza kulisoma pia katika kitabu ni cha Isaya 7:15 mwalimu.
Isaya 7:15 inasema hivi: Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Kwa hivyo anakula chakula hiki kigumu pale ambapo anajua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
16 inasema, kwa maana kabla mtoto huyu hajajua kuyakataa mabaya na kuchagua mema, nchi ile ambayo wewe unawachukia wafalme wake wawili itaachwa ukiwa.
Naam, kwa hivyo tunaona ni katika tu safari ya kukua katika imani, na safari hii yetu ya kiimani hitimisho lake ni kumngojea Bwana ambaye analeta lile baraka la tumaini ambalo kila Mkristo analitazamia.
Naam. Naam.
Naam, mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumanne kuleta miganda, na tutasoma katika kitabu ni cha Zaburi sura ni ya 126. Natumai tutasoma aya zote ili kuweza kujenga hoja zetu.
Kwanza mstari wake wa kwanza inasema hivi: Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama watoto waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ee Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Na mwalimu, katika kisa cha ukombozi, pale ambapo tutakuwa tukiimba nyimbo za ushindi mbinguni, nyimbo hizi hazitaweza kuimbwa na malaika kwa sababu sisi ndio ambao tuliweza kupigana vita hivi hapa duniani.
Naam.
Na kumbuka ni nyimbo tu za ukombozi mwalimu, kwa sababu tunaona katika aya ya kwanza, Bwana aliwarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
Kweli.
Kwa hivyo tunaona Bwana akiwakomboa wana wa Israeli kutoka mateka. Kwa hivyo na pale sisi ambapo tutakuwa tumekombolewa na Bwana, kuna nyimbo za furaha ambazo tutaweza kuimba.
Mateka.
Nakumbuka wiki jana tuliweza kuangazia wimbo mpya, kuimba wimbo mpya, na tuliweza kusema katika uzoefu wetu wa kila siku tunaimba nyimbo mpya tu kila siku kutokana na uzoefu ambao tuko nao.
Naam.
Na uzoefu mmoja ambao tutapata ni pale ambapo tutakuwa tumekombolewa, na tulisema kuna watu ambao wataimba wimbo fulani katika kitabu ni cha Ufunuo 14:3. Ni wale tu ambao
Majina yao
jina la Baba litakuwa limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
vipaji vyao.
Ukisoma 6 nao inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kwa sababu tunajua kupanda ni kuashiria kupeleka ujumbe wa Mungu.
Naam.
Kuna wakati ambapo tunapeleka ujumbe wa Mungu katika mataifa yote, lakini inakuwa ni kana kwamba tunapatana na pingamizi nyingi sana. Katika pingamizi hizi mwalimu, kuna wakati ambapo furaha inakuja.
Naam.
Iwapo utapata kwamba kuna watu ambao uliwahubiria na wako mbinguni mwalimu, waliweza kupokea ujumbe huu, waliweza kupata ujumbe huu kutokana na wewe. Kitabu cha Danieli 12:3 mwalimu inasema nini?
3 inasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hawa waongozao wengi kutenda haki Watang'aa kama nyota milele na milele.
Kwa hivyo wale ambao wanaongoza wengi katika kutenda haki watang'aa milele na milele.
Na milele.
Kwa hivyo tusije tukakufa moyo katika utume ambao tumepewa wa kupeleka ujumbe kote kote.
Naam.
Ukisoma 6 inasema, ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda. Mwalimu, mbegu katika Biblia tunajua ni neno la Mungu.
Ni kuhubiri.
Pale ambapo tunapanda mbegu, tunajua kuna wakati ambao unakuja wa kuvuna, kwa sababu tunajua wengine tunapanda, kuna wale wa kumwagia maji na kuna Mungu ambaye anakuza hizi zote.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika mwisho wa yote sote tunafurahia kazi ambayo tumeweza kufanya. Wengine walipanda, wengine wakamwaga maji, wengine wakapalilia, lakini mwishowe mavuno yanapokuja ndio kunakuwa na ile furaha.
Naam.
Kwa hivyo tuzidi kumwomba Mungu ili tuweze kuleta miganda pale ambapo mwisho wa dahari, mwalimu.
Kweli. Mwalimu, hata katika kitabu cha Mathayo Yesu anasema amkaribishaye mmoja wao watoto ni mimi anakaribisha.
Naam. Naam.
Ama Yesu alikuwa anasisitiza kwamba tuweze kuwa watu wakarimu kwa kukaribishana sisi kwa sisi, ili kwa kuonyeshana upendo tuweze kueneza neno la Mungu ama tuweze kuhubiria wengi.
Naam.
Sababu kuwa na uhusiano mwema na watu ndio utaweza kwa urahisi tu kuwafundisha neno la Mungu ama mtaweza kujifunza neno la Mungu.
Mwalimu, na sijui kama unaweza kutuelezea kwa kifupi kumbukumbu za wakati uliopita zinachochea nini katika Mkristo?
Kwa kumbukumbu kwa mambo yaliyopita mwalimu, yanatuonyesha njia ama alama
Naam. Naam.
wenzetu waliotutangulia walifanya nini ili tusirudie kama ilikuwa mbaya ama ili turudie kama ilikuwa nzuri.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa mujibu hata tulipo Yesu Kristo alipokuwa duniani, tunaona alikuwa anaenda kwa masinagogi na mikutano ya watu akiwahubiria, na alikuwa anawahubiria neno la wokovu ama waweze kujitia nira yake ambayo ni rahisi wajifunze kwake.
Naam. Naam.
Unaona eh? Kwa hivyo tunaweza mfuata akiwe mfano wetu kabisa, tuweze pia sisi kuenenda tukihubiria watu na kuwatendea mambo mema na kuwafunza kujivika Kristo, sababu ndiye timilisho la imani.
Kwa hivyo tunaweza kuona kule ambako Mungu ametutoa, kule ambako anatuelekeza na hata sasa vile ambavyo anazidi kutuelekeza.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na historia hii ndipo siweze kututia tumaini katika safari hii, mwalimu.
Kweli. Naam.
Naam, mwalimu, siku ya Jumatano ni kungoja katika raha ya Sabato. Mwalimu, sijui kama unaweza kutuelezea Sabato inatukumbusha nini?
Mwalimu, unajua kwa kungoja kwa raha ya Sabato, Sabato Mungu aliweka pale ili tukumbushe mambo mingi.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza ilikuwa kutukumbusha uumbaji, kwa sababu tunasema tofauti kubwa ya Mungu mwenye tunaabudu na miungu ni uumbaji.
Naam. Naam.
Mungu wetu ndiye mwenye kuumba. Kwa hivyo Sabato ilikuwa ya mwanadamu aweze kupumzika, aweze kumsifu Mungu na aweze kufurahia uumbaji wa Mungu
Naam, nakumbuka ni kupumzika katika kazi timilifu za Mungu ama kazi ambazo Mungu alikuwa ameshazitamatisha.
za Mungu. Fanya.
Kwa hivyo na tunajua pia Mungu ndiye aliye ibariki na kuitakasa.
Naam. Sasa na akapumzika pia yeye mwenyewe.
Kwa hivyo na kupumzika. Kwa hivyo tunaweza kusoma kuwa ni Mungu pekee ambaye anaweza kumtakasa mwanadamu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sisi hatuwezi kutakasa kitu chochote, hatuwezi tukatakasa siku, hatuwezi tukafanya mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaweza kupumzika katika kazi ya Mungu aliyoifanya katika uumbaji.
Naam.
Na jambo la pili ni kukumbushwa kukombolewa, kwa sababu unakutana na pale wana wa Israeli walipotoka Misri, Sabato waliweza kuambiwa kukumbuka Sabato kwa sababu Mungu ndiye aliye wakomboa.
Kweli.
Lakini ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi sura ni ya 95, mwalimu, Zaburi 95, tunaweza kuona kuna wengi wanaokosa baraka za Sabato na hatutaki mtu yoyote aweze kukosa baraka za Sabato, mwalimu.
Naam.
Mwalimu, Zaburi 95 inasema vipi? 1.
Njooni tumuimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu.
Naam, 2.
Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Naam, tuende moja kwa moja hadi 8.
Nani nasema msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani.
9.
Hapa walipomjia baba zenu, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu.
Hapo waliponijaribu. 10 na 11.
Miaka 40 nilihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu.
Mwalimu, rahani mwangu, wasije wakaingia rahani mwangu.
Naam.
Ukienda katika kitabu ni cha Waibrania, tunaweza kupata ni raha gani hii ambayo hawakuweza kuingia. Mwalimu, tuende kitabu ni cha Waibrania 4 tusome aya ya 3 hadi 5 tuweze kuona watu hawa ambao hawakumngoja Bwana, ni kana kwamba walichoka kumngoja Bwana, na pale ambapo walichoka kumngoja Bwana kuna kitu ambacho kiliweza kutokea.
Waibrania 4 mwalimu. Naam.
Tunataka kuangalia athari ya kutomngoja Bwana.
Waibrania 4:4.
4, 3 na 5.
3 inasema, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Kwa hivyo mwalimu, katika kitabu cha Waebrania tunaona wanaongelea
Naam. Siku fulani ya
siku fulani huko Masa ambayo tumesoma katika Zaburi.
kitabu ni cha 95. Naam.
Naam. Kwa hivyo kuna watu katika Zaburi Mungu alikuwa amehapa hawataingia katika raha yake kwa sababu kuna kitu hawakuwa wanafanya, hawakuwa wanafanya, wanatenda matendo kulingana na yeye, ama hawakuwa wanajifunga nira yake.
Yake. Naam.
Kwa mujibu wa Waebrania 3:4-3.
Naam.
3 inasema, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile.
Kwa hivyo ni wale tu ambao wanaamini wanaingia katika raha ile.
Wameamini. Naam, kweli.
5 inasema nini?
5 inasema, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Kwa hivyo hawataingia rahani mwangu inarejelea kitabu ni cha Zaburi 95.
Zaburi.
Kwa hivyo Zaburi 95 inazungumzia watu fulani ambao wanakosa raha ya Sabato, na kuna kitu ambacho kinafanya waweze kuikosa raha ya Sabato.
Naam. Sabato. Naam.
Mwalimu, sijui kama utatusomea Waebrania 3:19 mwalimu.
3 inasema, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutoamini kwao.
Kwa hivyo kutoamini kunawafanya wasiweze kuingia katika raha.
Kuingia raha. Naam.
Ni rahisi kusema kwamba raha ambayo tunaingia ni yetu. Kumbuka si yetu, ni raha ya Bwana.
Naam.
Tunaingia katika raha ya Bwana, si yetu.
Naam.
Kwa sababu ingekuwa ni yetu tungesema tunaweza kutakasa, lakini kama vile ambavyo tumesema hatuwezi tukatakasa kitu chochote.
Naam. Naam. Chochote.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Alhamisi ambayo ni asubuhi huwa furaha. Mwalimu, asubuhi inakuwaje furaha?
Naam. Unajua mwalimu, kuna msemo wa wazungu wanasemanga ile wakati kunakuwa na giza kubwa kabisa ni kabla ya asubuhi kukuja, ama just before the dawn.
Naam. Naam. Naam.
So asubuhi ili ifike kuna kuanga na ile giza kali. Kwa hivyo ile wakati maneno imekauka kabisa, yaani ile unafikia umefinywa, umefika mwisho, hiyo sasa ndio uko karibu na kufika asubuhi ya kwako.
Naam.
Kwa sababu tunasema kwa mujibu wa sasa, tukirudi kwa leseni tunasema asubuhi yenye tunangoja ni kumngoja nani? Yesu Kristo. Furaha ya asubuhi inaletwa na nini? Umekuwa kwa usiku mzima ambapo kumekuwa na giza.
Naam.
Kwa hivyo asubuhi macheo ya jua yanapojitokezea inakuwa ni furaha.
Naam.
Kwa mujibu wa Kristo tunajua asubuhi yetu ni muonekano wa nyota ya asubuhi ambayo ni Yesu Kristo, ambayo itang'aa mioyoni mwetu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo lile subiri tunalo sisi wa Kristo kubwa kabisa, tunaisubiria hiyo asubuhi ambayo tutakapomuona Yesu Kristo akikuja kutuokoa na kututoa katika hii nchi ya dhiki.
Jua linapokuwa linachomoza linafanya nini? Linafukuza Giza.
Giza.
Na kumbuka giza pengine ni zile tabu ambazo tumekuwa tukizipitia katika ulimwengu huu wa shida. Kwa hivyo pale ambapo Yesu anakuja na kufukuza giza, tunapata kwamba sisi ni washindi.
Naam. Kweli.
Na pale ambapo tunashinda, tunajua kuna urithi ambao tumeahidiwa ambao ni uzima wa milele. Kwa hivyo pale ambapo kuna mapambazuko ama pale ambapo nyota ya asubuhi anapozuka mioyoni mwetu, kuna lile tumaini ambalo kila Mkristo analo, ambalo ni baraka la tumaini, ambalo mwalimu ni lipi?
Naam. Tumaini. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na tumaini hili la kumtazamia Yesu Kristo.
Naam. Yesu Kristo. Naam.
Na vile vile tunajua ukisoma katika kitabu ni cha Mariko, unapata pale ambapo kulikucha baada ya Yesu kuwa ametundikwa msalabani na kuweza kuwekwa kaburini.
Naam.
Siku ya kwanza ya wiki pale ambapo kuna pambazuka, walipokuwa wakielekea kaburini waliamka asubuhi na mapema na wakaweza kupata kwamba Yesu alikuwa amefufuka.
Naam. Ashafufuka. Naam.
Kwa hivyo tunajua iwapo sisi wa Kristo hatutafufuka ni kana kwamba tutakuwa na tumaini ambalo halipo. Kwa hivyo tumaini letu limejengwa katika kufufuliwa.
Naam.
Na kumbuka katika asubuhi ile tunapata thibitisho kwamba kuna ufufuo. Mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza sura ni ya 15 aya ni ya 16, mwalimu
Inasema 16 inasema hivi: maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
17. Kwa hivyo iwapo Yesu hakufufuka na sisi hatutafufuka.
Naam. Naam.
Lakini tumeweza kusema katika alfajiri ile, katika asubuhi ile, walipoenda kaburini walipata kwamba Yesu amefufuka.
Naam. Amefufuka.
Kwa hivyo tunatumaini kwamba mwalimu, iwapo tutakufa tutaweza kufufuliwa.
Naomba nisome 20 mwalimu. Naam.
Naam.
20 nasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Naam, kwa hivyo Yesu ni uzima na vile vile yeye ni ufufuo. Kwa hivyo lazima tuweze kumtumainia yeye ambaye ni ufufuo ili aweze kutufufua.
Naam.
Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili na vile vile ni tamati mwa uchambuzi katika robo hii.
Leseni. Naam.
Wiki ijayo tutaanza robo nyingine mpya. Natumai mtaweza kuungana pamoja na sisi. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa ahadi ambayo umetuahidi ya kutupatia uzima na ufufuo. Tunaomba Mungu Baba kwamba ukazidi kuwa pamoja na sisi, ukazidi kutuvuvia Roho Mtakatifu, akaweza kuwa mwalimu wetu pale ambapo tunazidi kukungoja, ili tusije tukakosa tumaini. Zaidi ya yote Mungu Baba, hebu mapenzi yako yaweze kufanyika katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amen.
Amina.